Kwanza nifata 2 jours bien 3 jours mimi nitakwambia, lakini uniache kwa.
Sawa. Sasa isikuwe hesabu inakuwa moto kule. Ndio anza kunifuata muyomba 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 muyomba. Ewa, takufukuza. Takupika na wakati tapua na meno. Hapa si unashinda useme. Sogea kule mimi nikae. Sogea kule. Sasa na kweli unadhanaga kweli ni mchezo mwe. Najua tu ushamkosea bwana wako. Ushafuta tu matabia yako utakuwa tu mango tufupi. Ndio nakwapa muyomba muyomba unashinda kusema haya. Tupashana haya kila siku. Ramu. Singefaka tu ile damu na baki.
Nipe visodo.
Utupe visodo dada.
Rafiki yake asharudia kwabo.
Juu ya nini tena? Bunaisha.
Kama njoo kuisha mama, sijui. Mimi ule rafiki yangu tu ule mwenye balimwalikaka kule siku ya presentation. Njoo aniambia sema yuko na ikali. Rafiki yake amlo kwa asharudia kwabo na hivi ni mgonjwa yuko kwabo. Kama narudilia mgonjwa, lakini sina jua ni mkole kuisha mama.
Manake alibeba ile nguo ya mbaya anampatia mwenzake avale. Juu mwenzake shipate soko. Yeye anavala vazi ya heshima, yeye apate soko. Sasa yeye shaolewe. Huyu hakuna soko yenyewe tutamtupa. Ni mtoto yuko tu kubazazi, ataikala kubazazi. Atapata wake, Mungu atambarikia. Hatutamteleka msoko ya kiseba kusema ende akaolewe. Huyu ni mtoto atabakia tu pa mlango. Yeye mwali ona sema bunyumba bulikuwa bwa mwenzake, yeye bukue, yeye avale vazi ya mzuri. Yeye sasa jua olewe. Sasa anabukosa abwai tena.
Ule rafiki yake ni mchinvi. Kama alifika mpate ile mango ya kidogo. Yeye anakia anavala depani.
Kusudi yeye aolewe.
Ni juu ya olewe. Unaona?
Ah, jua aone tu Mungu ni Mungu tu anabakiaka Mungu. Mungu apendeleaki roho mbaya.
Amen. Charlie. Charlie. Ni nini? Ha? Mimi nasikia tu mabala sio shauri kunyumba. Kuna kwa nini tena? Bwana alikupika. Alikufukuza. Sasa ni nini? Ha? Ushakunywa dawa? Anko eko. Eko. Pole. Mungu atakusaidia. Basi kama upendi kusema leo, nitaka basi kuuza hata siku nyingine. Kuna wewe kanisa. Acha nikuombee basi hata Mungu. Mungu tunakushukuru, tunainua jina lako kwa kuwa wewe ndio unastahili katika maisha yetu. Nenda kuacha maisha ya huyu kijana wako katika mikononi mwako Mungu. Nenda kuacha uzima wake katika mikononi mwako Mungu, umjaze uzima na umponye. Mauti isipate kumtawala Mungu. Magonjwa naenda kuifungia mikeka na kuifukuzia mbali katika mwili wake katika jina lako Yesu Mungu tunaishi. Naenda kufukuza kila hewa mbaya Mungu inayomzunguka, mauti, masida, vifo, kila kitu kibaya Mungu kutoka kugiza Mungu naenda kukiangamiza na kukifukuzia mbali katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikiondoka hapa Mungu uzima mtawale na usalama katika jina lako Yesu tunajivunia. Amen. Charlie, tasikia bien? Tasikia bien, takia kuona tena Samuel bien. Mungu atakusaidia. Naenda. Naenda.
Jikaze leo. Jikaze mama. Problemu kuna kwenda umwambie muyomba yako. Napenda mfanye vitu vyenye mimi napenda mkaniwishi mkufe bila mawazo. Fanya tu mama. Charlie. Kunywa Charlie.
Pole. Pole pole tu na meza, una meza tu. Kusema usemi. Ni nini hausemi? Kunywa. Ndio lupao lwa mwisho. Ndio lwa mwisho. Kunywa. Sasa vinaenea. Enda nishuke mbele mama aende kutilia mai wote. Basi. Basi, au tunakuwa tu. Nakuya. Oh là là. Oh. Shauri maisha ngati badala vukuta. Ndio bwana unakunya unakulalisha. Sikupangiza tabia. Tubuyu tu. Charlie. Charlie. Charlie, amka wote. Charlie. Mkwangu. Mtoto wangu umetoka. Mkwangu. Charlie. Charlie. Usingizi gani huo? Charlie. Charlie mama. Wangu. Charlie. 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 Grace. Charlie. Ah. Kimbiza mizibeni. Wewe nimekucheza kimiza. Nikikutania nikukutukana. Charlie. Baba yangu tena. Charlie. Jirani. Baby, umeenda kazi.
Yeah.
Ingine siku ndapenda utaona shida si. Kama unanifikisha mpaka fasi yenyewe si yenyewe mwanamke alikuwa anifikisha.
Mwanamke mwenye aweza mwanaume.
Eh, ule kwa mshindo.
Mbona ulikuwa na njoo mauli mwa.
Alikuwa mzembe, alikuwa na wewe kulia, alikuwa na wewe kuchoka mapema. Lakini wewe unajitahidi mpaka kunamalizia si. Wewe ni noma. Wewe ni bingwa. Lakini tena kesho yake.
Asa ule bibi yako.
Ah, ule shinda kwa hapo apita kwa tena mimi na yeye. Bishaisha hivi. Unatoka mama au watoto. Wewe unaona?
Asa bibi yako akijua ke ushaoa itakuwa.
Ah, basi yeye ni gharamia yake, mimi na mgharamia yake.
Sasa watoto nabo.
Sio utazoea tu. Mama yenu huyu, mama yenu ni mtraire, basi.
Frank. Frank. Kwani ni macho yangu ama sio macho yangu? Frank. Naongea na wewe.
Nisamehe bibi yangu, nisamehe. Shetani tu aliniingilia, nisamehe. Nisamehe bibi yangu, nisamehe.
Kweli Frank. Frank, sikuwa nakuamini kweli. Ndio kitendo unapasha kunifanyia hiki. Kweli. Na wewe. Kumbe ndio maana ulikuwa kanakia kunihusisha hapa mapapa, uko unamvizia bwanangu. Si vile? Eh, kawe. Frank. Toka nje.
Unisamehe bibi yangu, nisamehe.
Nikusamee nini Frank kwa hiki kitendo unanifanyizia? Kweli? Unaamua kunichanga na mwanamke wa mapapa? Eh?
Ni shetani tu aniingilia, nisamehe, nisamehe. No, nisamehe. Nisamehe, shetani aniingilia yangu, sio ni kitu gani kinanitokea maisha. Nisijui hata. Nisamehe bibi yangu, wewe ndo mama, kutoka na wewe mbali. Nisamehe, nisamehe bibi yangu, sina. Niko sio nisamehe tena, nisamehe bibi yangu, nisamehe. Niko
Niache! Shenzi wa mwanaume we.
Naona choo ndio nilikuwa nakupenda. Sisi penda mwingine mwanamke zaidi yako, wewe ndio nilikuwa nakupenda mama. Ha? Ni kosa inatokea tu basi, ni shetani ishatokea, unisamehe bibi yangu. Sina hakuna vingine nitasema zaidi, unisamehe.
Wewe unanipenda kweli we? Unanipenda we?
Nakupenda kabisa, nakupenda kweli.
Okay. Nakusamehe. Lakini na mimi napenda uniletee rafiki yako mwandale kwa hiki kitanda ulala na huyo mwanamke wewe pale pakiti mkujionea.
Hapana kabisa. Hapana. Sitaweza. Rafiki yangu, ulale kwa kitanda yangu mimi, rafiki yangu fanya buchafu ya vile. Sitaitika. Hapana. Nani? Belinda? Ah, mama Gabi, ni nani? Nani? Mama yangu. Unanifanyia nini mama? Unanifanyia nini mama? Mbona mapema unaenda kwa dada yangu? Nani? Dada jana kuita. Dada hii wakinipiga kwa mimi ni mama mimi mtoto wabaki. Mtoto bwana nyoroka. Mtoto. Maisha. Chakula bwana ni vindebwe tena mama, ni kwa kwako najipatia vyakula. Nikilia tena mtoto ananipatia vile. Kumbuka mama. Uzuri hapo unalala.
Myomba.
Unalala.
Myomba.
Uzuri wote huo.
Ni nini Myomba? Myomba.
Kase.
Vitendo vinakuwa na dada yako.
Dada anafanyika nini Muyomba?
Yaani umenikosea sana.
Muyomba, niambia kwa nini dada anafanyika vile Muyomba?
Umenikosea sana. Mbavu wa ibwara mpaka wa.
Muyomba.
Yaani. Yaani.
Dada Charlie, Charlie wangu.
Unafanya hivi. Unakia mtoto wangu bwana. Unabakia kila kitu kwangu. Yaani, leo unanyata mimi na kila klasi mvuta bange. Wewe ndio ulikuwa unanikeresha. Wewe ndio ulikuwa unanichekesha baba. Rudia tu bwana vifupi. Nakuruhusu rudi bwana vifupi. Nakuruhusu, nakuruhusu baba. Nakuruhusu rudi.
Dada.
Nakuruhusu Jani. Nakuruhusu Jani wangu. Rudi. Huyo tu bwana hata yote ukitaka nakuruhusu.
Dada. Dada yangu. Dada Charlie unaniacha na nani dada? Dada yangu unaniacha na nani dada yangu?
Jani nipe. Jani nipe.
Buyana mwingi mukarja walikuwa wanakuchapa dada yangu.
Jani nipe. Jani nipe. Sitaandika. Jani nipe. Gracia najitundika. Kamba na kujitundika. Jani! Nipe yangu.
Dada
Nipe yangu. Nipe yangu. Wewe. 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 Wewe Jani. Nenda kujitundika. Jani nipe sitaishi dunia. Jani. Jani. Mama. Jani. Nijitundika. Nijitundika.
Karibu tena.
Okay, Fortuna. Eh, mashu. Akumini. Ndio bien.
Mimi nitaki kwambia vitendo vya huyo rafiki yako ananifanyizia mimi wa Belinda.
Fanya tena.
Eske huyo rafiki yako kweli ni wa kuleta mwanamke na mkuta naye pa kitanda changu mie tunalaka mie na si mwanamke.
Ah. Mwanamke. Hmm?
Beko nalala naye pa kitanda kietu mie naye. Sasa na mie pa kulipisha kisasi na mimi napenda nilale na wewe.
Ah. Belinda. Mimi na wewe Belinda. Eske ile maneno mbele ya kuongea uli raisonner kwanza? Ile mawazo yako raisonner mbele kwanza.
Ndio.
Sasa nakwambia kwa mimi na wewe kwanza, mimi na wewe kwanza. Ni ndoto kwanza, mimi sitalala na wewe. Unasikia? Uko vile rafiki yangu. Siwezi kuwa rafiki yangu. Unasikia? Futa ile mawazo yako, unasikia?
Nakwambia itawezekana.
Ile kifupi tu msameane, mko hivi na bwana msameane. Mshaviana mingi. Eske wewe mkusaka Frank wewe? Ha? Wewe mkusaka Frank?
Makosa na pisha na hii kosa yana nifanyizia. Ah, hapana.
Okay, msameane, msameane, msameane. Unasikia? Msameane. Mvumiliane ndio vile mvumiliane tu.
Ni shetani bibi yangu, ni shetani, msamehe.
Funga kinywa. Tena kwa naambia sasa ni fyofyonto ni fyofyonyo.
Okay, msikie kwanza. Na mimi kwa problem yangu na mimi. Jana mdogo kanitembelea hapo, unasikia? Mimi tu kutoka kumpeleka mdogo wangu na kutana Charlie Aisha toka. Na mpaka hivi tu tunaongea Charlie hapa kwangu haiko. Mimi acha manguo yote kwa nyumba. Sio nitawafuata kwenu hapo. Kwenu ba expliquer
Yangu tu Charlie, Charlie bibi yako Charlie.
Charlie mnyumba na hapo rafiki yangu. Nilikuwa na dossier. Ah, mimi sina dossier, pata dossier. Unasikia? Mais nilikuwa napenda gisi mnafika hapa. Tena kwa mjitayarishe, tuende tumtafute kama iko kwabo. Mimi tafuta nachoka sana.
Kaka, iko soko ndio ulimfanyia Charlie.
Ah, mimi na Charlie tuko tu bien.
Ndiyo.
Tuko tu bien, tuko tu bien.
Juu haezi toka pa nyumba bila kosa, atoke tu aende.
Ndio mimi nashangala kama kwa nini? Hakuna kitu.
Bon, sisi tunaenda mbele kwa nyumba, tubadilisha kwa manguo epi tutarudia kupitua ndo tunaenda kuona Charlie.
Ah. Sasa mimi msigawe rafiki yangu.
Hakuna problem. Nashukuru kwa kuniongelea hivi yangu pasi na hiyo nyumba napita makelele mingi sana.
Asha comprendre vile hakuna kitu.
Nashukuru sana paske ni bibi yangu, sindafanya Ni makosa.
Belinda.
Muyomba. Muyomba. Eske hivi vitu viko nafanya yule rafiki yake ya dada kweli ni vitu viko tu sérieux?
Eske yeye ni mtu wa kupermettre kumua dada yangu? Ona kisi dada yangu analala mule munyumba mule. Yeye ni mtu wa kupermettre kumua dada yangu mie? Kule kwa inatoka, banaonyesha vitu vingi sana kuhusu yule rafiki yake ya dada ule. Yeye ndio anamuua dada, hakuna mtu mwingine isipokuwa ni yeye. Muyomba, chunga na mimi nionyeshe action hapa moya fulani. Nataka kumtosha ule mula pape maiti aenda kazike kwabo. Ndio atanijua kama na mie niko mloko yake ya Charlie. Unichunge tu pale muyomba.
Ufanye wenye wanaume. Fanya wataona uko wanaume baba.
Senzi mkubwa.
Nana.
Nakwambia hivi. Beba maiti ya dada yangu kazike kwani.
Nana, nimesema na baba wanangu. Fanya wanaume baba, fanya. Fanya unajisikia.
Hata siku moja bila kifanyikaje. Ababebeshaki mtu maiti. Ababeshaki hata siku moja. Atabeba maiti.
Wewe Grace, wewe Grace. Uko na akili kabisa wewe. Ha? Umebabisha mwanamke watu maiti. Mkicheka huko mko na nesa kabisa.
Nana, nana, nana.
Ha? Uko na akili au na akili wewe? Unababisha mtu mwanamke. Basi unataka unacheka.
Ulienda mapema, nana.
Ha? Hauna akili kabisa wewe.
Dada, nyamaza. Nyamaza dada. Bwana, mbona unampisha mdogo wako maiti na huko hapa hapa? Kuna mwana mwanaume gani kwanza wewe? Ha? Una akili kabisa wewe. Toka toka hapa hivi hivi. Ha? Una akili sana? Kwa mjinga sana. Sasa karibuni.
Asante.
Karibuni tena. Tunipanga depuis zamani. Tunafika retard kabisa. Depuis 15 heures tunafika na 16 heures. Okay. Sasa hakuna mengi ya kusema ila nyongo. Mgeni ameshafika.
Bwana Rafi, nashukuru sana kwa uwepo wako, ila miki napenda nijue nafisha mwipo yangu mie. Mwipo yangu anakufa saa kuku, sijui magonjwa ilianza saa gani, iliisha saa gani. Nilikuwa ndo mtoto aniambie nampoteza mwipo yangu, yeye ndio alikuwa anaikala naye. Aniambie ni nini chanzo nimefikisha mimi mtoto yangu aniachie mimi nyumba. Ni mtoto nibaki niko na chungu, ndio alikuwa maisha yangu ni wale watoto. Aniambie sawa. Niko na hasira sana na ukiandika kwa kumfanya mbaya sana. Sasa aniambie mwipo yangu alimkosea nini? Mpaka nafikia mimi kupoteza mwipo yangu. Kama alimshindwa angenirudishia naye. Sikumfukuza. Sikumtupa ule mtoto.
Sasa. Bwana mnasikia wenyewe nasema mama?
Pole kwa Miomba.
Ponaka kasi yangu sitaki kusikia mtoto akupasula mbaya sana hizi.
Miomba. Esi Shalelo amekuwa mbele nini?
Mtoto. Unanijua mimi. Mimi ndo niliyefasi kulungulaga shoka mpini ukabaki. Usiniulize swali juu ya swali. Napenda swali na jibu. Kiana usinivuruge. Hakunijui virefu mie.
Okay, miomba, hakuna problem. Miomba, piko siku mama nitoka voyage. Nijuni kuko vile kusalimia wazazi. Miomba kinikuta mnyumba yangu, miomba. Ningependa tubishie tu pale juu. Sipendi niongee mbele ya watu hivi miomba. Ni vitu vya aibu sana. Charlie anajipermettre kukela mwanaume mwangu sasa mimi niko voyage tena pakiti. Miomba, aibu gani ya miomba? Juu malezi kupatia Charlie miomba. Ha? Mwanaume mwangu. Mimi sikupenda nitoe mambo mbatu wala kunikwambia wewe, nikapenda tu ngombe tu kaleso yake na kaboa ile mwanaume. Nikabitundika kwa mlango wa shamba yangu. Chuki ile miomba. Bibi yangu anampenda sana miomba wangu. Anampenda bibi yangu sana. Na sasa toka kunyumba akunilaka hata wala nguo yake mwa kubeba la chama nguo yake yote. Njoo hapa natoka tena safari saa hii. Nikasikia bibi yangu ashakufa.
Sasa mimi nasikia hapo kuna kofia kwambia maisha yangu hapo lazima nini ezoleki. Taenda huku na huku na huku na huku mtu ashafanya nini? Kwa msa cha muhimu hapa tunakulomba umalize mali usafishe na mikoshi. Ndio kitu kingine nakuomba kwa mnyumba. Unaona vile iko hapo ya siri kuna ke tusifate ma conflit manini ma vile vitu tufanye kumaliza mali tusafishe mikoshi afresh. Sikia mumba.
Mimi nakusikia.
Sawa chole. Chole mimi.
Bwana Rafa. Ukiana hata kama mpango mimi alimfanyia makosa, angenirudishia naye. Angekuwa kuniambia mimi nyumba yake makosa anafanyia mwiko. Ningejua kisha kurudisha mali yake mpango kwa mzima.
Sasa myomba, shie tunasikia maneno mnaongea ni ya muhimu sana, lakini mbele ya yote tutalomba kwanza utusamee vitu vilitokea hapa, lakini shie mali kwa sasa hatuna, tuenda kwanza tujipange, kisha tutarudia tena.
Sasa kitu nasikia lakini si mtu anasusi.
Ndio baba, tunajua.
Hatupendi mnaenda ni mnaendelea. Aina sasa tu lazima ile mali tufanye tuanze tujenge mahitaji wala yajenge etage ni kusafisha ile mikoshi. Ha? Kamsukuru. Sasa mnasikia? Yeye hatuna neno mingi ya kusema.
Hakuna problem.
Nasikia mnaenda sasa mwana mjipange kwa kisha mtafanya nini? Mtakula.
Sasa
Sasa tena hivi.